Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na kwa niaba ya Al-Hikma Foundation tunawakaribisha katika kongamano la amani, lakini pia katika dua na kisomo kikubwa kabisa cha kuliombea taifa letu. Tayari Qur'ani nzima imekwisha somwa mara nne, bimaana misahafu minne. Tumebakisha msahafu mmoja. Mara baada ya kuingia Mheshimiwa Mufti, nasaha zitaanza kutolewa na jambo la mwisho litakuwa kuhitimu kwa Qur'ani tukufu. Al-Hikma Foundation tumeona katika kuliombea taifa tutawassal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake Qur'ani tukufu, kitabu ambacho kinajua thamani ya nchi na kinajua thamani na umuhimu wa amani, lakini pia kimehimiza kuliombea taifa. Hivyo basi mkutano wetu wa leo umegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni dua na kisomo, ambapo 90% hilo limekwisha tendeka. Kama nilivyotangulia kusema hapa, tumebakisha msahafu mmoja tu. Lakini pia segment ya pili ni nasaha mbalimbali kutoka kwa mashehe zetu, viongozi wetu, walimu wetu walio mbele yenu chini ya mgeni rasmi Samahata Al-Mufti. Hivyo basi leo ni siku yetu, tusiwe na haraka, tusiwe na pupa wala papara. Sisi watu wa Temeke tuna msemo wetu, tunasemaga la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirina, usiwe na papara, hakika ya Allah hapendi wenye papara. Hivyo basi pamoja na kuwakaribisha, lakini nakuombeni tufanye subira, tuhamie katika segment ya pili ya shughuli yetu, ambapo kwa asilimia kubwa tunakwenda vizuri sana. Baada ya kusema hayo, karibuni, na mkiwa ndani ya nyumba ya Allah muendelee kutia nia na kusoma dua mbalimbali na nyiradi mbalimbali katika kumwomba Allah aendelee kuitunza na kuhifadhi nchi yetu na taifa letu, lakini pia rais wetu na viongozi wetu kwa ujumla, kwa sababu hayo yote yamethibiti ndani ya Uislamu. Kuliombea taifa hilo limethibiti, na kumwombea kiongozi na viongozi pia yamethibiti. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.